Rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Mambo rafiki, karibu kwenye episode ya leo ya podcast yetu ya Doctor Rafiki, tukiongelea mambo mbalimbali ya afya. Uko na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba, na leo kipekee tuko na mgeni na tutaenda kuongea juu ya lishe kwa wagonjwa wa sukari. Tuna wagonjwa wengi wa sukari majumbani, na sasa hivi tumeona hata watu katika umri mdogo wamekuwa na shida ya sukari. Sasa leo tuko na mtaalamu ambaye ataongelea kuhusu swala la lishe na ataanza vizuri kutuambia ni jinsi gani vitu tunavyokula vinapelekea sukari. Na sasa kama ukikuta tayari una shida ya sukari, umeenda hospitalini ukapima, ukaambiwa either unaelekea kuwa na tatizo la sukari au tayari confirmed una tatizo la sukari, basi ni vitu gani ule ili uweze kurudisha mwili wako katika hali ya kawaida. Karibu sana daktari.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dr. Martha Kungu kutoka Afya Passion.
Ndio.
Afya Passion tunajihusisha na afya ya akili, kuelimisha jamii na kutibu tatizo la afya ya akili. Lakini kama tunavyojua mwili bila lishe akili haifanyi kazi na mwili wenyewe utafanya kazi. Kwa hiyo leo tutaongelea kuhusu sukari na magonjwa ya kisukari kwenye mwili wa binadamu.
Sawa sawa.
Na nitaanza na kuwaelewesha kwanza kisukari kinakuwaje, inakuwaje mtu unapata kisukari.
Ndio.
Kisukari kinatokana na kuwa na wingi wa sukari katika mzunguko wa damu. Mzunguko wetu wa damu una sukari ndio, lakini kuna kiasi kinachotakiwa.
Sawa.
Kama wagonjwa nafikiri mnaelewa kwamba unaambiwa sukari imezidi 10, kwa sababu sukari kwa kawaida inatakiwa iwe 4 mpaka 7. Lakini ikizidi hapo kuanzia 10 kuendelea juu 9, unaanza kuona ni dalili sukari inaenda kuwa juu. Kwa hiyo kwa kawaida mwili una sukari yake na kiasi chake kama tunavyoona. Sasa ikizidi ndio inaenda kuanza kuathiri mwili. Lakini jinsi ambavyo tumeumbwa kwa kawaida, ikizidi kuna enzymes au kuna vimeng'enyo ambavyo vinaenda vinaichukua iliyozidi, vinaenda kupeleka inatunzwa kwenye ini.
Vimeng'enyo. Yes.
Na hivyo vimeng'enyo vinaitwa insulin.
Sawa sawa.
Sasa ile ambayo inabakia ambayo kwa kawaida ndio inatupa nguvu, unaona unatembea, unafanya kazi zako, unakuwa na nguvu, unajiona una nguvu. Hiyo ni kwa kawaida. Sasa inakuwaje inakuwa ni tatizo kwamba unakuwa na kisukari? Kisukari ni kwamba ile iliyozidi, nimewambia kuna ile ambayo ya kawaida tunayo. Sasa ile iliyozidi inakuwa haiwezi kutoka na yenyewe inabakia kwenye mzunguko wa damu. Na sababu inakuwa ni nini? Sababu ya kwanza inakuwa ule mmeng'enyo insulin haupo kabisa. Na hiyo inaitwa kisukari namba 1 au diabetes type 1, ambacho ni mgonjwa ambaye insulin yake ule mmeng'enyo wa kutoa sukari kwenye damu kwenda kutunzwa haufanyi kazi kabisa.
Sawa sawa.
Na ndio wale wagonjwa ambao wanajichoma sindano za insulin kila siku, ni kusaidia ile insulin ambayo haipo, ile sindano anayochoma ni insulin yenyewe, lakini imetengenezwa artificial kuweza kuitoa ile sukari iliyozidi kwenye mzunguko wa damu iende ikakae kwenye eneo lake, kwa sababu ile iliyozidi ikiendelea kuwepo kwenye damu inasababisha matatizo mengi na inasababisha unasikia kuchoka.
Za insulin.
Kwa sababu misuli au minofu yako inakuwa haina nguvu. Damu iko tu, sukari iko tu kwenye mishipa ya damu, lakini haipo kwenye misuli na minofu na maeneo mengine, kwa hiyo unakuwa unachoka.
Kwa hiyo nadhani hapa kitu cha muhimu sana ni kujua kwamba sukari ikiingia kwenye mwili yenyewe kama yenyewe haiwezi kutupa nishati mpaka iwepo insulin ya kuitoa kwenye damu kuipeleka kule kwenye misuli ikachomwe ili kutengeneza Nguvu ya mwili.
Yeah.
Na iwapo ikitokea kwamba hii insulin haipo, ndo tunapata huyu mtu mwenye ugonjwa wa kisukari type ya kwanza.
Kabisa.
Sawa sawa, tuendelee daktari.
Alafu ile ya pili sasa, type ya pili, yaani kisukari aina ya pili, chenyewe ni kwamba ile insulin ipo lakini inakuwa kwa kiasi kidogo. Yaani sukari imezidi kwenye mfumo wa damu, inachukuliwa lakini bado anabakisha. Ndio hapo unakuta una kisukari cha aina ya pili, ambao mara nyingi kisukari cha aina hii tunatakiwa tufuatilie milo
Ili sukari isiwe nyingi kuliko insulin iliyopo.
ili sukari isiwe nyingi kazidi. Yaani upate sukari lakini isiwe nyingi kuzidi, ambapo inauzidi uwezo wa insulin ulionayo, kwa sababu insulin unakuwa nayo lakini inafanya kazi kizembe. Kwa hiyo unaipa kiasi ambacho inaweza kumudu.
Sawa sawa.
Ndio maana unatakiwa ule vyakula ambavyo vina sukari ya chini. Na vyakula vyenyewe ni vile ambavyo mmeng'enyo wake unaenda taratibu. Yaani naombeni mshike hilo kwamba chakula ninachokula nihakikishe kwamba mmeng'enyo wake unaenda taratibu. Na vyakula ni vyakula vyenye kamba kamba ambavyo ni kama viazi vitamu, magimbi, miogo, mkate ambao wa brown, mchele ambao wa brown, maboga, matunda. Tukija kwenye matunda tuangalie matunda yenye kamba kamba. Na matunda kwa mtu mwenye kisukari ambayo naomba nitoe kwanza ambayo hautakiwi kwa sababu yanakuwa na sukari kwa wingi, ila mimi huwa nasema kwamba sio kwamba usile kabisa, kama unaweza ukajicontrol kala kidogo. Kwa mfano nikwambie ndizi ule nusu, mara nyingi unakuta unakula yote.
Tumezoea.
Yeah, hebu nikwambie embe, kula embe ukilikata upande mmoja, unalikata mara nne, kile kimoja. Ule kile kimoja. Sasa utajikuta unaweza kula vipande vyote vinne. Sasa na huwa anasema tu bora uyatoe yale ambayo yana sukari, yanafanya sukari inapanda haraka, ambayo ni embe, ndizi, zabibu.
Nyingi.
Kwa sukari ni zabibu zote, zabibu nyeusi na zabibu nyeupe. Nanasi, lakini papai halina kamba nyingi, lakini ni nzuri kwa kisukari kwa sababu sukari yake inaenda kidogo na iko zaidi inaenda kwenye fructose. Yaani inaenda inachomwa haraka kukompea na hivi vingine.
Inachomwa haraka.
Yeah, kwenye hayo matunda. Lakini tukija kwenye nini tena, kwenye mboga mboga, mboga mboga zote ya mboga mboga zote za majani, tunaona kamba kamba, yani inamaanisha vitu vyenye kamba kamba kusaidia mmeng'enyo uende taratibu, ili sukari yako iwe katika taratibu, kwa hiyo haitasumbua ile insulini.
Za majani. Taratibu. Inaingia kwenye damu taratibu.
Lakini pia kitu kimoja nataka niweke angalizo, usiku mtu mwenye kisukari, naomba usile vyakula vinavyoleta sukari kwa mkupuo, yani vinapandisha sukari kwa wingi. Na mara nyingi nimeona watu wenye kisukari wanakula matunda usiku, wanasema matunda usiku nitakula matunda tu. Naomba matunda yaweke asubuhi au mchana. Hayo matunda ambayo nimesema ndio ni mazuri, lakini na yenyewe hayo hayo mazuri usiale usiku. Usiku kula vitu ambavyo vinakuwa na kamba zaidi. Kwa mfano, mtu anaweza kusema usiku siwezi kula nani wanga, lakini mkate ambao haujakobolewa kipande kimoja usiku unaruhusiwa. Kiazi unaruhusiwa kwa sababu ina kamba kamba. Na vitu kama oat, uji ule wa oat, unaruhusiwa kwa sababu unaenda kidogo kidogo.
Wa oats.
Ukila sukari nyingi usiku utaamka umechoka. Kama mgonjwa wa kisukari unaona umeamka umechoka, naomba muulize daktari hapa, kwa sababu ubadilishe chakula chako. Unatakiwa uamke ukiwa na nguvu. Kama unajua asubuhi unaamka umechoka, ina maana chakula unachokula usiku unakosea. Unatakiwa ule chakula ambacho sukari yake inatoka kidogo kidogo, asubuhi inakuwa bado ipo mwilini, ina nguvu ipo.
Sawa sawa.
Lakini kila ambayo inapandisha sukari inabaki inazunguka kwenye mishipa yako ya damu, haipeleki kwenye kupelekwa nishati, kuwa nishati.
Kuwa nishati. Okay. Sawa. Mimi nafurahi sana na nashukuru. Nadhani kitu kimoja ambacho kikubwa sana cha kuangalia ni kwamba mtu mwenye sukari, chakula anachokula, chakula chote tunachokula as long as kina wanga au sukari kitatengeneza sukari mwilini. Lakini yeye mwili wake una uwezo mdogo wa kubadilisha ile sukari kuipeleka Kwenye kuwa nishati.
Kwa nishati au kwenye sukari.
Kwa hiyo anapaswa ale chakula ambacho sukari yake inaachiliwa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Nadhani tulisahau kusema kwamba hii ni type ya pili ya ugonjwa wa kisukari, diabetes type 2, kwamba insulin ipo lakini inabadilisha sukari au inapeleka sukari kutengenezwa kuwa nishati kidogo kidogo, na hicho ndo anatakiwa maintain chakula ambacho kinameng'enywa taratibu, sukari inabadilishwa taratibu.
Yeah, ya kisukari. Yeah, na kitu kingine ambacho nimekiona kinawasaidia watu wenye kisukari ni maji ya bamia.
Oh, okay.
Maji ya bamia yanasaidia unaweka ukuta ambao kama umeteleza au kama pazia. Kila asubuhi ukinywa hayo maji, vyakula unavyokula baadaye ndio vinasaidia pia kutoka kumeng'enywa kidogo kidogo, kwa sababu ya ile ukuta wa utumbo wako, ile sehemu ambayo unameng'enya zile veil zinakuwa zinapokea kwa taratibu, kwa sababu zimewekewa kama pazia.
Kule tumboni.
Yeah, kwa hiyo unakuta mtu mwenye kisukari akiwa anaanza na maji ya bamia asubuhi, ambao amekatakata labda bamia akaziweka kwenye fridge zikiwa na maji labda kwenye jagi, asubuhi akachuja tu yale maji akanywa maji tu yenyewe, ndo akaendelea na milo mingine, ataona mabadiliko makubwa sana kwenye kiasi cha sukari yake.
Okay.
Lakini pia mazoezi, watu hao wa type 2 ni muhimu sana, kwa sababu kama nilivyosema, ile sukari iliyozidi, insulin yako huwa inatoa kizembe. Ukifanya mazoezi ni kwamba umeisaidia ile sukari itoke iwe nishati iliyozidi.
Ile iliyozidi.
Kwa hiyo unaisaidia kwa mazoezi, unaisaidia kwa kula vyakula vinavyoingiza sukari taratibu. Kwa hiyo hivyo vyote vinakuwa vimekusaidia, lakini pia utulivu wa akili, kwa sababu unapokuwa na stress, sukari inazalishwa kwa wingi zaidi kwenye mwili, sio kwenye chakula. Sasa mwili wenyewe unaanza kutoa sukari kutoka kwenye mwili wako, huo unakuja kwenye damu. Kwa hiyo unaharibu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo uwe na utulivu wa akili, ufanye mazoezi kiasi tu, sio mazoezi makubwa. Mazoezi tu kishatoka jasho, wewe jua umeshafanya. Alafu nakula vyakula ambavyo vina kamba kamba au tuseme fibers. Kwenye juisi, naombeni msinywe juisi, munywe mle matunda kama yalivyo.
Okay.
Jitahidi kula matunda kama yalivyo au smoothie, wanaita smoothie au ni tunda limesagwa lakini halijachujwa.
Sawa sawa.
Nani muhimu hapa nataka zile kamba kamba zibakie kusaidia mmeng'enyo uende taratibu.
Taratibu. Sawa sawa. Aisee, leo tumejifunza vitu vingi, tunashukuru sana daktari, na kwa sababu umetoa mifano ya vyakula kabisa kwa majina yake, naamini sasa hivi mtu ambaye anaishi shida au kama anaandaa chakula kwa ajili ya mgonjwa wa kisukari atakuwa anajua kabisa kwamba hapa daktari alisema ni muogo, alisema ni mkate wa brown, atakuwa anajua kabisa kitu gani akiweke mezani. Tunashukuru sana. Asante pia msikilizaji wetu wa siku ya leo, na karibu sana katika episode ijayo tukiendelea na swala la lishe. Tunataka tujue vizuri, na episode ijayo tutaangalia lishe kwa wagonjwa wa figo. Umeambiwa na shida ya figo, ni vitu gani unatakiwa ule? Tutajadili vizuri kwa mifano. Karibu sana, asante.